One brand that I work with pays me 350,000. One brand. Another brand I work with pays me 130,000 per month. For one video. That is for one video. Another brand I work with pays me, I think this is the smallest brand I work for, by the way, pays me 60,000 per month. That's the smallest paycheck I receive monthly, 60,000. And then you compare me with your girlfriend living in a single room. Eti dishi single room. I was trying to pressure. My friend, if you were put in my position, if you were put in my position, you will not even survive one day. The work I do out here to get that paycheck. The work I do out here with that, just because of one video now everybody judges analipiwa bills through this means. Analipiwa means through this means. Let me tell you, I am not, I might be ashamed of everything else, but I know I do work hard out here, okay? You guys might use everything to shame me, but one thing is for sure, I swear on my life, on my son's life, I do work hard out here. Mimi peke yangu bila mwanaume hata kunisaidia, I earn more than half a million a month without a man's help. If any man comes to my life and offers to help, siwezi kataa. Who doesn't want money? Mimi siwezi kataa pesa. But you all should know I am not like your broke girlfriends. I am not like your broke men. I know I earn even more than 20% of Kenyans right now. I know, I know.
Watu wangu, so guys, Sheryl Gabriella after ametoka kule kwenye alikuwa ameenda ile trip yake alikuwa ameenda, sijui ilikuwa Hong Kong ama ilikuwa wapi. Alirudi after ameback, amekuja ameongea vizuri sana. Hata huko hakuwa anaongea kitu, amekuja and amefunguka kila kitu and anakaa ni kama like anafurahia ile kitu alifanya, like anakaa ni kama oni alifanya kitu mbaya. But guys, let me tell you, unaweza pata huyu msichana anakapitia, unaweza pata huyu msichana akirudi pale kwa room akishazima hiyo simu hiyo yenye anaenda live kuambia watu that yeye hakuna kitu ana feel, unaweza pata ni machozi machozi machozi. So amekuja amesema that yeye vile watu wanasema ati vile anaishi kwa nyumba kubwa ni wanaume wamekuwa wakimuweka like hizo gari sijui hizo, yani not gari, like hiyo nyumba amekuwa akikaa anajigamba huko yeye nyumba mansion amekuwa akilipiwa na wanaume. Amekuja akarespond and akasema that yeye hakuna siku mwanaume ashamlipia nyumba, eh? And alipiwa nyumba na wanaume like your poor girlfriends and wanaume mmeadresiwa wanaume, hiyo ilikuwa yenu. And also wakasema that anything that she does, ya kimapenzi yeye hufanya kujifurahisha na pia kufurahisha mtu wake, hmm? Anaifanya for pleasure and also like kufurahisha like mtu wake, hivyo ndo amesema. And guys, I'm telling you, iko bad. Mimi hata nashindwa au watu hutoa nguvu wapi, hmm? Unajua najaribu kujiweka kwa viatu za huyu msichana, hizo vitu zote hizo like hizo vitu zote zile trend all over na kuna nguvu hadi mamake sahii anajua. Na mamake ile video alipatananga nayo ya kwanza ilikuwa ile video ya Geoffrey Mosiria, hiyo ndio alipatananga nayo, and hapo alikuwa anashindwa, mtoto wangu anashikwa anashikiwa nini? Hiyo ndio ilikuwa the first video ya mama Sheryl kupatana naye. Sijui kama hii ingine pia yake ya hizo vitu alipatana nayo ama ulienda aje. Hmm? Just imagine wazazi wako wamejua, hmm? Mzazi akisikia vitu kama hizi, mi hata nahurumia mtoto wa Sheryl sana sana sana. Huyu mtoto akigrow like atakaa aje? Hmm? Sasa anaweza jienjoy, sasa anaweza ongea kila kitu, sasa anaweza sema I feel anything. Lakini ahurumie pia huyu mtoto. Huyu mtoto atagrow, huyu mtoto atakuja kuwa mtu mkubwa, huyu mtoto atakuja kupata na hizi vitu. Huyu mtoto atakaaje, atakaa maisha gani watu kimbully huku na huku? Hmm? Ladies, wale wanawake tumeolewa cause wacha niguzie kidogo single ladies hawatakangi kusikia wakitajwa, but kama wewe ni single mother and kama ni single mother na uko na mtoto, tafadhali just angalia zile vitu unafanya, eh? Protect mtoto wako, hmm? Time yake akishakuwa mkubwa, usiachie mtoto shida, eh? Hiyo time unaweza kuwa huko, hiyo time unaweza kuwa huko pale akuulize maswali ati ni kwa nini ulifanya hivi, hmm? Hmm? Tafadhali tuangalie watoto wetu, tuangalie watoto wetu. Na Sheryl anajifanya vile like ako strong, like haja feel anything, eh? Ako strong like anasema yeye hakuna kitu mbaya amefanya, eh? Eh? Heri yeye zake zimeanikwa, wengine tunafanyia nyumba ya like kwa giza, si ndo wale. Hey, ameongea ameongea.
Na pia watu nimeona watu wanamsupport. Hey, you guys, you people, you people, sometimes bwana. Yani kitu iko, yani kitu kama ni kitu serious, tafadhali wacha tu nini. Nimeona watu hadi wanawake like wanawake ni mmeona hizo videos by the way zina trend huko kwa TikTok and the ladies wako like we, hata kama Sheryl ameanikwa, sijui ni msafi hiyo kitu. Ladies, sometimes bwana, sometimes bwana, hadi mnafanya, unajua ni kama mnamu encourage kuendelea kufanya hizo vitu mnafanya, mkisema yake safi, sijui yake iko na nini, hiyo ndio mwanamke. Kwa wale wanawake wote wameanikwa, hii ndio msafi, like ni msafi. Ni sawa, ni sawa, ni msafi, but upasi hata kumwambia like hivyo. Unajua sahii amekuja pale, amekuja kwa live and ako like niliona, na anacheka anafurahia vile mlimwambia yeye ni msafi. Bwana, it's like mna encourage vitu kama hizo, na pia mnampea ile nguvu, mnampea ile nguvu, like nguvu. Niliona za rafiki yake vile alinanikangwa ana vile watu walimuingililianga, vile watu waliongea about hiyo kitu. Kwa mzuri, haikuwa rahisi kwa Ana. Ana mwenyewe ndo amekuja kusupport rafiki yake hapa. Na niliwaambia that. Niambia marafiki yako zako, marafiki wako like nikwambie ni mtu aina gani. Sheryl kina Ana hiyo ni group moja. Hiyo ni group moja. We, mimi nimeshtuka. Mimi nimeshtuka, lakini pia huyu Sheryl mwenyewe mnaweza ona hapa kakwa ka strong, lakini aka kamtu kana like kanapitia. Kakienda kulala kanapitia a lot. Kana go through something. Acha kusema eti oh, wako strong, eti oh sijui nini nini. Labda hata kanalia usiku mzima. Imagine marafiki zako zote, marafiki wako like tuseme tu like men wameona uchi wako. Ukitembea tu ni kama tu uko uchi, wanakuona tu. Kama sisi ladies tuna feel hiyo like tuna feel tukiona hizo vitu tuna feel kama ni sisi, mtu ana feel ni kama ni yeye. What about yeye mwenyewe mwenye alianikwa, mwanikizwi, mwenye kuanikwa? Nyinyi mnacheza nyinyi. Mnacheza. Daka kasichana kanapitia sana. Kanapitia sana. Acha ikuwe like na juu sasa najua mamake alimuuliza reason as to why Mosiria alikuwa amesema atamuarrest ni gani. Sasa mamake alifanya nini? Ama mamake alimwambia nataka kuona hiyo video ama alifanya nini? Just imagine the shame yenye mnajiekelea. So sasa alimwambia nini mamake jamani? Unaona tu vile tunaibisha wazazi wetu. Wewe mwenyewe unaweza kosa. Tuseme Sheryl anaweza kosa kuwa yeye asikia aibu yoyote. Labda anaweza kuwa yeye asikia aibu yoyote, but what about wazazi? What about wazazi? Majirani huko maneiba washaona kila kitu, washapata na hizo video. Kwa sababu ukitembea huko kila mtu anakuambia like nitumie hiyo video, nataka kuona hiyo video, nataka hii video. Wengine washanyongora nayo. Wengine washa like nyongora na hizo. Washanyonga na hiyo video ya Sheryl. Unadhani na wagani sahi, wangapi sahi walishaitumia? Wengi sana. Majirani wakiwa ndani. What a shame. What a shame. Wasichana wadogo wanajiaibisha, wanaibisha wazazi, wanaachia watoto wao shida wakigrow up. Hata niangalie yule mtoto kwanza. Hivyo ndo wana alikimbia akafanya. Na even after amezaa anaenda pia kufanya zile vitu, bado nini ya CS bado ilikuwa inaonekana kwa ile clip. Yo ladies, we can do better, we can change. Anyways, mi sina la kusema. Let me know what you think. Subscribe, like, comment and share. Na mjaribu kuadvise huyo msichana jamani. Mjaribu kumadvise ama tuachane na yeye. Maisha ni yake, it's none of our business. Sio?